Mwanamke, ongeza thamani yako kwa kutumia mapambo yasiyoharibika. Bwana asifiwe. Sasa kwa sababu leo naongea na mwanamke, wa baba nao mtanisikiliza nyie mkiwa kama mabibi harusi wa Yesu. Sawa eh? Maana kumuita baba mwanamke hawapendi kabisa. Mwanamke ni mwanamke, baba ni baba, si ndio eh? Kwa hiyo nyinyi na nyinyi na nafasi yenu kama mabibi harusi wa Yesu. Kwa hiyo wote inatuhusu, ila leo specific nitaongea na mwanamke. Nilikuwa najaribu kujiuliza wakati najiandaa kwa somo hili kwamba huyu mwanamke ni nani? Mwanamke ni nani? Mwanamke ana maelezo mengi. Mwanamke ni msaidizi ambaye bila yeye kuna mambo hayawezi kutokea. Cha kwanza, mwanamke ni msaidizi ambaye bila yeye kuna mambo ambayo hayawezi kutokea. Kingine nikaona kwamba mwanamke ni mrembo wa kwanza ambaye kila mmoja wetu alikaa na kutunzwa kwenye tumbo lake kwa miezi 9. Mpaka Yesu alikaa kwenye tumbo la mwanamke, alitunzwa kwa miezi 9, akahudumiwa mle ndani, akawa na mahitaji yake yote mtoto mpaka muda wa miezi 9 akaja duniani. Kazi hii aliifanya mwanamke. Mwanamke pia ndiye mwalimu wa kwanza aliyetufundisha kabla hatujaenda shule na baada ya kwenda shule. Mwanamke ni mwalimu wa kwanza kabisa aliyekufundisha kabla hujaenda shule na baada ya kutoka shule. Bwana Yesu asifiwe jamani. Huyu ndiye mwanamke. Tunazaliwa, tunaanza kufundishwa na mwanamke. Hata baba atakuja kufundisha, lakini mwanamke ndiye mwalimu wa kwanza. Kila mwanamke analifahamu hilo, na kila mtoto awe wa kiume au wa kike analifahamu hilo kwamba mama yake ndiye mwalimu wa kwanza aliyemfundisha. Na bado mwanamke huyu hachoki. Ukisoma hata uwe na PhD, ukikosea atakufundisha. Mwanamke hachoki, hata uende wapi, hata usome, hata kama yeye hajawahi kufika hata Dar es Salaam, ni wa kijijini, umetembea nchi na nchi, bado mwanamke atakufundisha maadamu wewe ni mtoto wake. Huyu ndiye mwanamke. Kingine nikasema kwamba mwanamke ni nguzo ya familia na kanisa. Mwanamke ni nguzo ya familia na kanisa. Mahali popote kama hakuna mwanamke, hiyo sehemu kuna namna imedorora fulani hivi, imedorora. Wote ni mashahidi, tunafahamu, iwe ni kwenye familia, iwe ni kwenye jamii yoyote, iwe ni kanisani, mwanamke ni nguzo ya familia na kanisa. Bwana asifiwe. Na ndio maana wanaume wakapewa mwanamke, kwa sababu bila mwanamke kuna mambo hayakai sawa. Basi tutaangalia maandiko yetu, tutapitia maandiko waraka wa kwanza nitayataja, tutapitia waraka wa kwanza wa Petro 3:3 mpaka 6, alafu tutapitia Mathayo 7:1 mpaka 5, tutamalizia na Wagalatia 5:22 na 23. Ni ule ambao unapambwa kwa mapambo yasiyoharibika. Haya mapambo sio ya dukani, sio mapambo ya dukani, ni mapambo yanayotokana na tunda la Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Nijaribu kuangalia hapo, hivi mapambo ni nini? Wote hapa tumekuja kanisani tumependeza. Hakuna mwanamke hata mmoja ambaye hajapendeza leo. Tumesuka vizuri, tumenyooka, nyuso zimekaa hivi, yani tumependeza. Tumevaa vizuri, tumemechisha. Mapambo ni nini? Mapambo ni vitu vinavyotumiwa ili kufanya kitu au mtu kuvutia zaidi. Yaani pambo ni kitu kinachofanya kitu kivutie zaidi au mtu avutie zaidi. Tulikuwa na ukuta hapa, tulisimamisha ukuta tukapiga, ulikuwa tu ni ukuta una mapelepele, Ukuta wetu wa kanisa naweza nikasema ni kama tumeupamba, unapendeza. Ulivyopakwa rangi unapendeza, unafurahia kuangalia. Ukisogea hivi haukwaruzi kama zamani tena, maana umekuwa laini. Kwa hiyo mapambo ni kitu kinachomfanya mtu awe mtanashati zaidi. Sasa inavyoonekana hapa, wakati huo pia hii hali ilikuwepo kwa wanawake, walikuwa very busy, wakasahau kuangalia kile cha msingi ambacho Mungu amewaumba kwacho, utu wa ndani. Utu wa ndani. Na ndio maana anasema tujipambe kwa mapambo yasiyoharibika. Anamaanisha kwamba ni mapambo ambayo yanatakiwa kupewa kipaumbele, alafu hayo mengine yafuate. Mapambo haya yasiyopewa kipaumbele yakawa yanapewa kipaumbele yanayoharibika, haya tunayonunua dukani, utu unakuwa hauna maana tena. Utu wetu unakuwa hauna maana. Sawa mwanamke? Bwana asifiwe mwanamke. Bwana asifiwe. Tunaelewana jamani? Amen. Nikasema kama mwanamke unayenisikiliza unapenda urembo, anzia hapa. Anzia hapa. Hii ndio siri ya uzuri halisi wa mwanamke, mapambo yasiyoharibika. Tujipambe, tujipende sana. Hata mimi najipenda na napenda kujipamba, lakini kipaumbele changu ni nini? Kipaumbele changu ni nini? Kwa hiyo nikasema mapambo haya yasiyoharibika yanahusisha tabia zetu mbele za Mungu. Mapambo haya yasiyoharibika yanahusisha tabia zetu mbele za Mungu. Na ili kuyaweka mapambo haya, tunatakiwa kuutoa kwanza uchafu uliopo, alafu tuweke kinachotakiwa. Mtu yoyote, wote tuliotoka nyumbani leo, tumeamka, tulikuwa tuna midomo haiko vizuri, tukapiga mswaki, tukaoga, ndipo tukapaka mafuta na kupaka kama ni lotion au ni cream baada ya kuoga. Na kiroho ni hivyo hivyo, kuna vitu tulivyo navyo tunatakiwa kuviondoa. Naenda sasa, tuko sasa kwenye mapambo yasiyoharibika, kwa sababu yanayoharibika tunayajua, yana expire date, imekuwa produced siku fulani, itakaa baada ya mwaka, baada ya miaka, lakini mapambo haya yanadumu. Haya mapambo yasiyoharibika yanadumu. Tutakwenda kuangalia jinsi ya kutoa uchafu. Nikasema ingia kwenye chumba chako cha ndani kufanya usafi ndani ya moyo wako. Tupite katika Mathayo 7. Mathayo 7 mstari wa kwanza. Mathayo 7 mstari wa kwanza. Nitakwenda mpaka wa 5. Neno linasema, msihukumu msije mkahukumiwa ninyi, kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii? Au utamwambiaje nduguyo, niache nikitoe kibanzi katika jicho lako, na kumbe mna boriti ndani ya jicho lako mwenyewe? Neno la Mungu linasema, mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kile kibanzi katika jicho la ndugu yako. Mistari hii huwa ninapenda sana kuitumia, na kama kuna watu ambao walishahudhuria Sunday School na vipindi vya Alhamisi, nilishawahi kuongea kuhusu mstari huu kwamba neno linasema usihukumu usije ukahukumiwa. Kitu cha kwanza kabisa cha kufanya, anza kujiangalia mwenyewe. Nimesema mapambo haya yasiyoharibika Tabia zetu ni zipi? Tuna tabia gani mbaya? Hatuna upendo, sio wavumilivu, hatuna kiasi. Kitu gani ambacho kinaharibu utu wetu wa ndani? Kila mmoja, nikasema kila mmoja ana la kwake. Hakuna maadamu ni mwanadamu, maadamu wewe ni mwanadamu, unalo la kwako ambalo unatakiwa kulishughulikia. Nikasema kwamba usisubiri uje ushughulikiwe na mwalimu, usisubiri uje ushughulikiwe na shemasi, usisubiri uje ushughulikiwe na mchungaji wala mzee wa kanisa. Ni jukumu lako mwenyewe. Kama ulivyoamka asubuhi mwenyewe, ukaingia bafuni, ukapiga mswaki, ukaoga, ukamaliza kuoga, ukajifuta vizuri, ukamaliza kujifuta, ukajipaka mafuta, ukamaliza ukapaka vitu vyote ambavyo unahitaji kuvipaka. Na hapa ni hivyo hivyo. Hakuna mtu ambaye anastahili kuja kukwambia, ni wewe mwenyewe. Hivi mimi, yani haitakiwi mchungaji asimame hapa asema kwa nini? Kwa nini mnakuwa mtoi? Kwa nini mnakuwa sio wavumilivu? No. Unatakiwa wewe mwenyewe, jiassess mwenyewe. Ingia kwenye chumba chako cha ndani, kaa, tulia. Nikoje? Huu uchafu kwenye macho, wa kukosa uvumilivu, toa mwenyewe. Kwa sababu hakuna mtu anayekufahamu kama wewe mwenyewe. Hata kama mtu akisema anakufahamu, wala hakufahamu. Hakuna mtu anayekufahamu kama wewe mwenyewe na Mungu aliye mbinguni. Kwa hiyo hii Mathayo 7:1 mpaka mstari wa 5 inatuambia kwamba tuwe bize sana na maisha yetu wenyewe, tuwe bize kujichunguza wenyewe, tujifanyie tathmini wenyewe. Nikoje jamani? Kuhusu utu wangu wa ndani vipi? Nikoje? Kuhusu utu wangu usioharibika, niko vibaya au niko vizuri? Jibu kila mmoja analo yeye mwenyewe. Amina wamama.
Amen.
Kwa hiyo tutumie mstari kwa namna hiyo.